Huu ni wakati wa retirement of our pastors, lakini nataka kuwakumbusha kwamba day 2 tulikuwa na topic ya Spirituality and Aging by Father Martin Chibole, lakini siku hiyo hakukua, lakini Mungu amemwezesha, ameweza kufika siku ya leo na tunasema ni asanti. Kabla sijamkaribisha, Umrina Tom Kisia ako na ujumbe dakika moja.
Mulembe mwosi, mulembe kandi. Sande kubwira ngwibu na musandize mwosi delegates kusobere kuzirila bulayi, bapastor bitu musala bulayi chigira Nyasaye akugasiye eno. Mbe n'obujumbe bw'abandu babiri na ni bulayi mbuhane chigirwa kwa bange conference yiri kwaino bogerusya kumulinda na kwanira balina. Kwa hivyo kusandiza balina bita bakadukano bagokonyi kutunga quiz bills yako benazyo na bataduchi, lakini bandume ripoti lyabo mulakubona muyayi wetu kumuranganga Ken Vitisha Umusedi yakokonya namazi isbel sirikomi mumusedi kandi ahani isiringi 1,000 isadaka yeye abora aba delegates mugasizwe kandi libugana lya Friends likore ndi ligasizwe. Wakabiri numuyayi wetu bamuranga George Aladwa nimula kubakwanira na lwakwakazya mulanji Aladwa ndakarore message yandumira na ninasome message yene verbatim. Aladwa abole, "Good afternoon, Mwalimu Tom Kisia. Give my contribution, taitangaza, and pass my greetings to Vihiga Yearly Meeting of Friends Society of Vihiga Yearly Meeting of Religious Society of Friends Quakers 46th Annual General Conference on 25th at Ideleri, Omwega 2025 at Ideleri Friends Church, Vihiga County. Thank you for inviting me. Accept my apology. Mheshimiwa George Aladwa." Na Mheshimiwa George Aladwa yakondomera isendi zyaboye zikonane ko committee ichai zabari aba delegates banwa na yakondomera isinji izyere 30 izyanenanga mbe treasurer we committee abeyayi. Mborake kusendi zya Aladwa. Aladwa bora si abandi begera mu kiguti yena kandi yaye abe governor wa Vihiga County abora aragenda abundu hosi na abora Nyasaye mugasizi paka na rwana yaze Nyasaye mugasizi mwosi. Aya treasurer beyai aizi singi zere 30 na isadaka zizai sande Nyasaye bagasizi bosi.
Umwami Yesu izominywe. Bwana Yesu na asifiwe. Wakati huu kwa heshima nataka nimlete Pastor Kennedy Asenji aweze kumleta topic speaker wetu. Pastor, karibu.
Sasa ni
Hai. Mulembe. Mirembe jumwami. Ndange kwiranya rwedare kwivugana lyetu nene. Nalimilwa na presiding clerk na clerks bande abirwasi babemu abalina abandu bange bidereri mulembe. Mirembe. Zisani za Kristo bumwayi uko yanzi kunye kubali dikulino kulende. Topic irali ekoleke liko lyale lyomweli 14th, but lichele lyaliho kidogo kwa sababu mlomi wetu alikuwa pia na shughuli ya dharura pahali ambayo ilimbidi mpaka aweze kumaliza ndipo sasa akaweze kuwa nasi hapa. Kwa hivyo sitaki kuwachosha na mazungumzo. Chigira urusa latura kumangana sigabe ndio.
Simulola bindu bilahi veyana. Wale wako nje naomba msonge karibu, mnaweza songea ili mtaweza kuona hapa wakati mnenaji atakuwa anafunza. Zagana mix ugabe very important. Gumundu utaleka kudaye, kandi utatengeza kudaye. Kubikize moni yaha mix yekise kumale bulayi. Mix wetu ulili kulya kaluno. Bamulanga Reverend Father Martin Chibole, the priest in charge of Hambale Catholic Church. Subira bingi mwamanya Hambale Catholic Mission. Ni Secretary General, Vihiga Interfaith Council. Secretary General, Vihiga Interfaith Council. Yani agumiranyanga maganisa manyingi muliba eryo, naye abe Secretary General. He's a lecturer in theology and psychology, Catholic University. When you have a best colleague as here, is a counselor of the youth, kandi abe chaplain St. Mary's Maragoli Girls, St. Clare's Maragoli Girls. Mabo omwirwazi wa Catholic, akoli gasi ku miga 22. Kwa hivyo nomundu obe na tajriba mbambalu mulyenzira nukutumikira Nyasaye. So nenya kukutiza kidakika zise daye. Nenya musingirize, asingire, mbike mulisala, atange ilimoloma mang'ana gege, nikuhuliza galaha, galaha, kuduka uloma amalize. Karibu, Priest Chibole. Tuombe. Mungu wetu, Baba wetu mtakatifu, uinuliwe, upewe sifa. Wewe ni Ebeneza. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya mchana huu. Maana Jehova Jireh, tumesimama hapa ni kwa ajili ya kongamano hili la mwaka. Na wewe ndio uliandaa kongamano hili, ukaweka wanenaji. Mmoja wa wanenaji kati ya wale ambao walialikwa ili kuzungumza na kikundi hiki ni huyu Father Chibole. Amesimama, anataka kunena na watu wako. Ebeneza, nakuomba ukachukue nafasi kuu katika hali hii, ukaweze kumwongoza, ukampe lijamu, ukampe mambo ambayo ataweza kutuelekeza. Wewe utasimama pamoja naye kwa hiki kipindi. Naombea kongamano hili, naombea kila mmoja ili wakaweze kusikiza yale ambayo Roho Mtakatifu atazungumza pamoja nasi. Jina lako litukuzwe kwa sababu unaweza, na ni kwa pendo la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen. Mbarikiwe sana. Karibu.
Basi Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana, nafurahi kukutana nanyi, wachungaji, viongozi na wahudumu katika kanisa la Marafiki, ambao kweli nimeona urafiki wenu tangu nimekuja hapa Vihiga. Nazaliwa kule Kakamega County, na rafiki wa kwanza niliyepata nilipokuja huku ni Bwana Manase, ambaye tumefanya naye kazi sana kwa Interfaith Council. Alafu aliniintroduce kwa presiding clerk, Bwana Stanley. Asante sana, na nimetengeneza marafiki wengi, na asante kwa huu mwaliko. Pole sana, nilikuwa nifike tarehe 14, lakini tulimpoteza mchungaji mwenzetu wa kanisa letu, na ilikuwa tumsindikize, na ninahusika katika masuala ya welfare ya wachungaji wa Kakamega na Vihiga County. Kwa hiyo poleni, nilikuwa na wasiwasi nitashindwa kuja, lakini nashukuru kwa kunivumilia na kunipa nafasi wakati huu ambao ulikuwa wa program tofauti. Basi nilipata mwaliko na nikapewa hii topic ya spirituality and aging. Na tunataka tuzungumzie juu ya, unajua mambo ya aging sio ya wazee pekee. Sisi sote tunazeeka, sio? So kwa Kiswahili tunaweza sema uchaji na uzee. Utaona in defining aging is the process of growing older and old. So sisi sote tunakuwa older.
This conference will end when we are older than we began. Today we are one day older than yesterday. Si ni kweli? Kwa hiyo ni topic ambayo hata mimi nilifurahia sana nilipokuwa nafanya research kuandaa, hata mimi nilijifunza mawili matatu. The spirituality of aging. So, nambari yangu ya simu ni hiyo, iwapo tunaweza kuwasiliana, na niko na 1 hour ya kujaribu kukimbia na topic hii ambayo ni muhimu, maana watoto wanazeeka, vijana wanazeeka, wazee tunazeeka. Kweli si kweli? Hata mtu wa siku moja anaitwa one day old. Ndio umezaliwa tu na unaitwa one day, yani msakuru wenyanga ndara, and so on. So aging is for us all. Nimeandaa, nina soft copy na nina few hard copies ambayo tutashare so that niweze kukimbia na muda ambayo nimepewa. Sasa tunaona hili neno spirituality linatoka kwa neno spirit. Na tukaona spirituality is the ability to be concerned with the things of God. Kumbe uzee umetoka kwa Mungu, sio? Mungu ndio amependa tuongezeke kwa umri, kwa hekima na kwa maadili. Spirituality is also defined as the quality of facing reality empowered by the Spirit of God. Mwanadamu ana mwili, ana roho na ana akili. Na kati ya hivyo vitu vitatu, kile ambacho kinatukumbusha umungu wa Mungu ni roho, ni nafsi. We all know where the body goes. We all know the mind can grow, but the spirit, come to think of it, the spirit never grows old. Sio? Lakini kinachobeba roho hiyo kinaweza, na uzee si ugonjwa wala uzee sio mbaya. Aging is the process of growing old and older. Older and old. Sasa hiyo process ambayo kila mmoja wetu anapitia. I have a few Bible verses there on aging. Labda sijui kama wana youth wako hapa wanisaidie kusoma at least 2 or 3 of those Bible verses. Tunaweza kupata wasomaji wawili watatu. Tunaweza kusema hiyo, tusome Job 12:12. Still on Job, we can also read Job 32:7. Tusikie kitu kuhusu uzee na kuzeeka. Alafu pia Ruth 4:15. Alafu tunaweza malizia na hiyo ya 1 Timothy 5:1-2. Yes, my timekeeper. Ninakukumbuka sana, ulinisaidia kulinda saa kule Masana, sijasahau. Saa Masana. Haya, thank you. Chunga usiangushe mitambo iko hapa imeshikiliwa tu kwa hewa. Haya.
Praise God.
Amen.
Job chapter 12 verse 12. It says, people say wisdom is to be found in those who are old. Long life brings understanding.
Right. So unaona uzee unakuja na understanding and wisdom. Miaka inakusaidia kuelewa na kuwa na hekima. Kwa hiyo miaka si mibaya, watu wasiogope kuzeeka. Tunaweza kuzeeka kwa kimungu, kwa in a spiritual manner. Yes?
Job 32:7. Inasema hivi. I thought to myself, older people should speak first. They have lived many years, so they have learned many things.
Okay, give priority to the old. Sio? They have experience, they have wisdom, they have understanding. Very nice. What about, we could take Ruth 4:15 and also 1 Timothy 5:1-2. Vijana mpo? Yes, our brother is there. The mic, please. You're taking which one? 1 Timothy 5:1-2. Sawa sawa.
1 Timothy 5:1-2 says, do not rebuke an older man, but appeal to him as if he were your father. Treat the youngest men as your brothers, the older women as mothers, and the younger women as sisters with all purity.
You Vizuri sana. Ushauri mzuri, sio? Kwamba wazee ni baba na mama. Wachanga, middle-aged are brother and sisters. The younger ones are our sons and daughters, sio? Kwa hiyo tuhusiane vizuri. And finally,
Ruth 4:15. It says, "He will make you alive again and care for you in your old age. Your daughter-in-law made it happen because she bore this son for you. She loves you and she is better for you than 7 sons."
alright. Basi neno la Mungu liwazi kwamba there is grace in age, sio? Kwa hiyo miaka ni baraka, kuishi kwingi, kuona mengi na kubarikiwa zaidi. Basi tuangalie what we call types of spirituality. Kwa Kiswahili tunaweza sema spirituality ni uchaji, uchaji wa Mungu. Kule kumcha Mungu, it's okay. I will not use it anytime soon. So yeah. So kwa hiyo ningependa kuangalia two types. I even have a third one of spirituality, jinsi ya kuhusiana na Mungu. So tumeona kwamba there is a spirituality we call dialogical. Dialogue, from the word dialogue. So huu ni uchaji wa Mungu unaomsaidia mtu kujenga uhusiano kati yake na Mungu. A spirituality that is a dialogue. And you know, in a dialogue, you give and you receive, you listen and you speak. Then we have another type of spirituality we call individualist. Individualist. Here, this one is centered. Hii unaweza kusema uchaji binafsi. This is personalized, in an individual way of relating with God and nature and so on. We have a third type that we call collectivist. Collectivist. So there are three general types of spirituality: individualist, dialogical, and collectivist, ambayo is a shared spirituality. Kwa mfano, there is the spirituality of the Friends Church. Kuna vile sisi kama Wakweka tunamwelewa Mungu, tunahusiana na Mungu, tuna urafiki na Mungu. There is something you emphasize as a church. There is what the Catholics emphasize, the PAG, the ADC, and all churches. So a shared spirituality is called collectivist. Kwa hiyo, those are just general types of spirituality. Then, hapa nataka kuangalia levels of aging. Basi tunaweza kuongezeka kwa umri genetically, so we grow old and older by our genes that make us who we are. Alafu kuwa kuna hormonal aging, growing old in hormones that guide our bodily functions. Alafu kuna environmental aging. Huu pia ni uzee au ni kuongezeka kwa miaka kulingana na mazingira. So the environment can also contribute to your aging. You may want to look at this as what prompts aging. Alafu sasa mazungumzo yetu tunataka kuangalia the spiritual aging, kwamba naweza kusema kuzeeka kimungu, kwa sababu unaweza kuzeeka kidunia, unaweza kuzeeka kitamaduni, unaweza hata kuzeeka kisiasa, lakini sisi kama wachaji wa Mungu tunaalikwa kukua katika umri kwa namna za kimungu, a spiritual way of growing in age and experience. So this is centered on godly virtues, growing old faithfully, hopefully, lovingly, among all these gospel values that we preach about. So we shall concentrate more on number 4 because that is what concerns us more. The other ones are natural. You can do very little about it. But here, you must be at the center of a spiritual way of advancing in age. Basi napenda sasa niangalie signs of aging.
So that you know what happens to the body and to the mind affects also what happens to the spirit. Haya ni meko matatu yanayotengeneza mwanadamu: mwili, roho na akili. Kwa hiyo roho zetu hazining'inii hewani, zinabebwa na mwili na zinaongozwa na akili. And so there is. So generally, how do we see that? So hizi ni signs of aging, you know, our skins may sag, and we may get a few wrinkles here and there. Our hair may grow thin and gray. We may decrease in body size. Our muscles may get a little loose, and we may also lose some weight. You realize kwamba vijana increase in height, whereas wazee we increase in weight, and later on shed a few of that. Sasa utamjua kijana kwa jinsi anavyo, kila ukikutana naye unaona anaongezeka, labda kwa urefu na uzito. Lakini wakati tunaanza kupungua, tunajua kwamba miaka sasa inakwenda na si neno, tutakubali, tutazeeka kimungu. We will not. Unajua tunaishi katika dunia ambayo inapigana na uzee. Nafikiri umewahi kutana na mtu ambaye hakubali kuwa ni mzee, sio? There are people who are very, ukimwita baba anasema baba ni wewe, mzee ni wewe. This is somebody who is in denial, sio? Mimi nafikiri kuitwa mzee ni heshima. Kuitwa mama, kuitwa baba, guka, guku, si heshima hiyo? Lakini iko wasakuru wa siku hizi benya kurangwa guka mba. Ukimwita guku anasema mbe guku wo. Ha? Anakuwa mka? Nafikiri conference hii ambayo I loved the theme, being submissive to God, so that we must also submit to age. Lazima tukubali kwamba miaka pia inakwe, tupende tusipende. Kila ukilala ukiamka, umeamka mzee kuliko ulivyo, na wote tunazeeka. Watoto wanazeeka, vijana, haya mambo sisi sote. Hakuna mtu anaweza kusema hazeeki, kwa sababu kadiri siku na wiki zinavyokwenda tuna na basi reduced eye ability, hearing ability. Kama zamani ulikuwa unaona mbali, sasa unaanza kuwa na shida kidogo ya kuona mbali. Loss of balance and increased risk of falling. Oh, pray for our retired bishop, Philip Sulumeti. I'm sure you remember Philip Sulumeti, the great old man. He fell the other day and broke a bone, his hip bone. So he has undergone an operation na anatibiwa kule Nairobi. So age is now 89. Yesterday, 15th was yesterday. Yes. Yesterday he turned 89. Mzee Sulumeti, born in 1937. So you can see now age, you lose a bit of balance. Alianguka tu akitembea. So a bit of age. You lose balance and you may fall. So that's why ule mguu wa tatu muhimu sana, sio? Kuna hiki kitendawili ambacho kinasema, hebu ni wapi hicho kitendawili basi? Kitendawili. Kitendawili. Nina mnyama ambaye asubuhi anatembea kwa miguu minne, mchana anatembea kwa miguu miwili, na jioni anatembea kwa miguu mitatu. Huyu mnyama anaitwaje? Mama. Anaitwa nani? Yes. Yeah. Anaitwa binadamu, sio? Tukiwa watoto tunatambaa hivyo, tuna miguu minne. Tukiwa vijana kama hawa vijana wanaobumburusha muziki hapa, very strong on their two, right? And then when you grow old, you get a third leg, eh? Yeah. So please, if you need it, please use it, eh? Kama unahitaji mtunga, si makosa kutembelea mtu, usije ukaukataa ukaanguka. Kumbuka uzee unakuja na risk ya kuanguka. And that mtunga is important to give you a bit of support.
Iyamebuzwa mbusa kura wenye. Kubali bwana, hapana kataa, sio? If you need the mtunga, use them too. Ama mkwaji nimeona, and so on. So that is, the objective of this topic is that we may accept age, adjust to age, and advance with age. Lazima ukubali miaka yako. Kama wewe ni mtoto, kubali. Wewe ni kijana, kubali. Umekuwa mzee, umeoa, umeolewa, umekuwa guku, umekuwa guka, unahitaji kustaafu? Yes. Unakubali, hapana kataa, usirudishe miaka nyuma. Usije ukaanguka kwa madhabahu, sio? Umeona old age comes with the risk to fall. So sasa utakuwa unahubiri injili alafu unapiga mwereka, inakuwa ni hatari. Haya, number 6, minimized cognitive function. Pia kadiri tunavyozeeka ndivyo kufikiria, kukumbuka, kuelewa kunapungua. Alafu pia uzee unakuja na matatizo ya kulala, sio? Unajua umelala sana hata usingizi umekosa umuhimu. So unaweza pata mzee ameamka, amelala kidogo saa 5, ameamka na kadhalika. So tunakubali hiyo na kumwomba Mungu atupe neema. Declining heart and kidney functions. Pia kadiri tunavyozeeka ndivyo mioyo yetu na figo zetu zinavyokuwa na matatizo kidogo ya kupiga kazi. Stiff and painful joints that attract fatigue. Utapata ukiwa kijana kukimbia, kutembea, kupanda milima ilikuwa rahisi, lakini miaka ikienda unapata sasa miguu na mikono imeanza kuwa stiff kidogo. Age spots in the body. Pia kuna some marks that also come with age. We call them age spots, wisdom spots. And then slow reaction to signals that may also cause a slow walking pace. Sasa mzee, mtakumbuka hata katika Biblia wakati Yesu anafufuka, kuna mzee anaitwa Petro na kijana anaitwa Yohane ambao walikimbia baada ya kupashwa habari na Maria Magdalena kwamba Yesu amefanya nini? Amefufuka. Kijana Yohane alikimbia haraka akafika kaburini, Injili inatuambia, lakini hakujua cha kufanya. He was very energetic. Na mzee Petro did not have the speed, but he had the wisdom. So anapofika pale kaburini anapata kumbe kutangulia sio kufika. So John was first. Yes, alifika pale, but he did not know what to do until the old man came and guided him on what to do. So the young have energy, the old have experience. Now, a good church, a good family, community, a good country is one that balances energy and experience. Energy without experience is not good enough. And experience without energy is also not good enough. So, young people supply energy. Old people supply experience. And we move forward. And we move forward. Shida ninayoona leo kwa hata katika kanisa letu Katoliki ni kwamba wazee wengi hawapendi vijana na vijana wengi hawapendi wazee. Sasa tukiishi bila kupendana itakuwa shi. Mlisikia katika Ruth 4:15, Naomi na Ruth walikubali kwamba tutapendana, tutasaidiana. So Ruth alimhitaji Naomi na Naomi alihitaji Ruth ili kulinda huo mji ambao Mungu aliwapatia. Naomba sasa tusonge kwa stages of aging. So uzee unakuja na stages hizi tano. Ya kwanza ni what we call the self-sufficiency stage. Hapa ni kile kiwango, hawa sasa ni wana youth, hawa sasa watoto na vijana, they look self-sufficient. They can do, yeah? They can support themselves on many things. They are almost not totally self-sufficient. Nobody is totally self-sufficient except God, sio? But to a large extent, The children and the youth can move. So hiyo ni stage ya kwanza. Alafu kuna stage inaitwa interdependency stage. Hapa ni mahali unaanza kugundua kumbe even though I can do so much on my own, I need others. So you build family, you build friends, you build relations. Alafu third stage ni dependency. Sasa kuna wakati ulijitegemea, lakini sasa kuna wakati unategemea. Now you depend on others too. So here you need help. Alafu kuna stage inaitwa the crisis management stage. This is where the body, the mind starts to experience some challenges and a crisis must be managed. Here you struggle a lot and you need to reach out for further help. Alafu we also have the sunset stage. In Psalm 90:10, Zaburi 90:10 inatufundisha kwamba miaka yetu ni 70 na zaidi kwa yule ambaye Mungu amechagua. So the Bible seems to point at our lifespan, 70 and beyond for those who are strong, for those beloved by God. And so this is where one faces the end of quality life with courage, with faith, hope and love. Kwa hiyo kumbe uzee unakuja kwa viwango vyake. The aging concerns. Sasa kadiri tunavyoongezeka kwa miaka, tuna mambo ambayo tuna uzee ni baraka na uzee pia unaweza kuja na changamoto mbili tatu, just like you saw the signs. So, number one, we have some physical functions, ability. We start to be concerned whether we are able to do some things. Remember, hapo mwanzo we could walk, we could run, we could do so many things. But now we are concerned. Can I walk to Ideleri? Or now I need a motorbike? There are places you used to walk. Now you may need assistance. Haya, you are concerned about diseases, disabilities, and even death, also called mortality. You will be concerned about your mental wellness. Am I okay? Am I satisfied with life? Ama kuna kuwa na namna gani? You will be concerned about your cognitive abilities and you know, that is supposed to attract a career and financial status. Unakuwa na wazo, now that nimestaafu, pato langu litakuwa vipi? Nikiwa kazini, nilikuwa na mshahara, niliweza kupata loan na kadhalika. Sasa ninavyoenda kustaafu, ile usaidizi nimekuwa nikipata itakuwaje? Nimefurahi kuona kwamba katika mkutano huu tunawafikiria wachungaji wastaafu. Lazima tuwafikirie. Hata sisi kama kanisa, makatekista wetu wastaafu, mapadri wastaafu. Sisi katika kanisa Katoliki, mapadri tunastaafu na miaka 65 na maaskofu wetu wanastaafu na miaka 75. And when we retire, we have programs that take good care. Kumbuka hawa wazee wetu walitulindia hii kanisa. Si ni kweli? Sulumeti was one among the first African bishops. Before him tulikuwa na wazungu walioanzisha Hambale Mission na kadhalika. He has a retirement home. The church is taking care of him, even as he fell the other day and broke his hip bone. We must take care of him because bila yeye hatungekuwa mahali tulipo, si kweli? Alitufungulia mission nyingi, yeye ndiye alipeleka sisi seminary kusoma, mzee alitusaidia. He's now 10 years in retirement. How can we forget about him? We must take care of him. So we tuko na programs, there are functions that the retired continue to take care of, to preside over, so that they remain active and able. They may not be in charge. Sisi ukiretire, you may not be in charge of a diocese or a parish or something, but there are works you do that keep you alive in terms of kuadvise na kadhalika. And the financial bit is taken care of.
Whatever needs you have, the church is able to look at that. Psychological and spiritual adaptability. So miaka inapokuja, vile tunafikiria, vile tunahusiana na Mungu, we need to adapt. Yes, accept, adapt, advance. Age is blessing. Age is wisdom. Embracing sorrow and forgiveness. Uzee unakuja na ukizeeka vizuri, you become better. Ukizeeka vibaya, you become bitter. So in old age, you may become better or bitter. As Christians, followers of Christ, we must avoid bitterness in old age. Kuna wazee wanabariki na kuna wazee wanalaa. So tuzeeke vizuri, tuzeeke kimungu, tumzee ni chanzo cha baraka, tusiwe wazee chanzo cha laana. Lakini tena hata ukisoma sana kuhusu laana, laana hushika tu mtu ambaye amekukosea na ambaye anaamini yale ambayo umemwambia. Kama mtu hajakukosea, hata umlaani mara ngapi, unapoteza muda wako, unapoteza laana yako, sio? It is true. You just can't be dishing around curses even to people who have not offended you, sio? Mungu hawezi kuruhusu mtu ambaye hajakukosea laana imshike. Hawezi. Na kwa hiyo lazima tuchunge wazee, wametubebea baraka ama pia wanaweza kutubebea laana wakiteseka, wazee wakilia, wazee wakiteseka, na tuna uwezo wa kuwasaidia, sio baraka kwa sisi ambao ni watoto wao, na tunaweza kuwasaidia. Alafu talking about blessedness and social engagement are concerns of an old person. Am I still able to engage? Am I still a blessing, or have I become a burden? Our old ones must never feel they have become our burdens. We must see them forever as a blessing that they are. Aging skills. Now, before we look at the spirituality of aging, could we look at this also? So, ukitaka kuzeeka vizuri, healthy physical activities. Jihusishe, mazoezi ni muhimu. Walk if you can. Physical exercise is important. Wajua utaona katika one of the vices of aging is dependency on machines and chemicals. So mtu ametuletea pikipiki and people are riding into the house. Pikipiki inakutoa tu kwa sitting room na inakurudisha kwa sitting room. So unajua hiyo ni hatari sana. So surely let the pikipiki pick you at the gate, not sitting room. Yani you just leave the chair for the motorbike, especially if you have a big door. And now that is dangerous, eh? One of the cheapest exercise you can engage in is walking, taking a walk. Sio? Haina gharama sana kuliko kwenda kwa gym unagharamika na kadhalika na kadhalika. So let's engage in healthy physical activities which involve taking a walk. You may not be very strong to dig, but you can drop. Hata wakati wajukuu wanapanda shamba, wewe unaweza kuangusha mbegu. Wao wanachimba shimo and you can drop some mbegus and some fertilizer as you bless them. Si mikono ya mzee ina baraka. Mahindi ambayo imepandwa na mzee inatoka mbili mbili tatu tatu kwa sababu iko na baraka, sio? So ni vizuri kujipa shughuli upande huo. Right nutrition and hydration. I have a slide on nutrition. Pia uzee lazima tuangalie, kuna vyakula ambavyo mtoto na kijana akila havina madhara sana, lakini kadiri tunavyozeeka ndivyo natakiwa tuwe very selective on what we eat and what we drink. Si ni kweli? So eat the right food. I have a slide that I'll be highlighting on a few foods and drinks that can help us age well. Maji. Maji ya kawaida hii, sio maji ya Ruaraka. Maji ya you remember the Ruaraka waters, eh? Yeah. So maji muhimu.
Na sio chai tunajua, sometimes take tea, yes, but many times take just water, warm water, maji muhimu, eh? So that it keeps the body lubricated and so on. Kuna wazee hawezi kunywa maji bure, anaona this is wasting water, mpaka khumetohe sukari. No. Plain water is good for our bodies, eh? Maji tu, maji moto, maji mazuri sana. Alafu social positive attitude and habits are important, eh? Kuwa na mtazamo mzuri wa maisha, kuwa na mienendo mizuri ni muhimu katika umri wowote ule. Social connection, hey, social capital, kuinvest in people, sio? Hey, kujenga familia, kujenga marafiki, kujenga Ukristu. Tuko na miganda, tuko na vikundi Quaker Men, tuko na kikundi cha kina mama, kikundi cha vijana, watoto. Very important that we belong to those groups. They help us to age well and age gracefully. Spiritual consciousness, kukumbuka kuna Mungu ni muhimu sana. Unajua unaweza kumpoteza Mungu, unaweza poteza network ya Mungu iwapo hutasali, hutasoma Biblia, hutaenda kanisani. You can disconnect with God, which can be very unfortunate in old age. Napenda niangalie magonjwa ambayo tunayapata kadiri tunavyo, ili spirituality tusaidie how to deal with these. Some of the, I may not mention all of them, but I want to mention just 7 ailments that come with the age. We have arthritis, which is certainly a problem with joints. Remember, hii miguu imetembea kwa muda mrefu, pia inaweza kuwa na changamoto. Sukari, okay. Alafu pneumonia, baridi. Labda ulipokuwa mtoto na kijana hukuhitaji sweta sana, koti, lakini kadiri unavyo, you need to keep warm. Labda ukiwa kijana, mtoto kijana, ulioga maji baridi bila wasiwasi. In fact, you enjoyed that. But as you grow older, you may need to warm the water so that usije ukajiexpose kwa baridi nyingi. Hypertension, msukumo, damu kukimbia sana. Remember, when the heart has a problem functioning, it can cause that. Dementia, bit of memory lapses, memory loss can also be a challenge that comes with age, especially if you overwork your mind. It can start to lose memory. Heart problems, and then also cancer, ambayo nobody really understands the cause of cancer, but again, chemicals. We are using too much chemicals kupanda, kupalilia. Unaona zamani tulikuwa tunalima mashamba yetu tu, magugu yanakuwa rutuba. Leo kuna kemikali shamba la nyasi unaweza kumwaga na unapanda kesho. Na sasa wengi tumekimbilia hiyo mbinu. Hatutaki kulima, inatupotezea muda. Tunataka mahindi chap chap. So unafyeka kwa chemical, unapanda kwa chemical, palilia, hata kuna chemical tu ya kupalilia, si mnajua? Unapanda mahindi unamwaga, inaua magugu. Lakini hiyo ni kemikali. And chemicals are chemicals. They will never become friendly and so on. Kwa hiyo some of that. Now, kuna mambo ambayo tunaita vices. And you know spirituality counters vices and bad habits. Kwa hiyo moja ni excessive work. We should just work enough, not work excess. Hello? Kuna tofauti ya kuwork enough na kuwork excess. Anything excess becomes, si wanasema too much of something becomes poison. Hata chai tu, hii chai ya mlogoli, ukikunywa tu birika mzima peke yako, hauiti mjukuu akusaidie au jirani, hata hatari. It's too much tea. It can also can become counterproductive. So jamani, tufanye tu kazi kwa kia, don't overwork.
Because that can affect your aging. Alafu less rest and less sleep. Again, because of too much work. Kuna wazee wanaona kupumzika ni kupoteza muda. You know, in your active life, you are able to do so much. Kuna wazee hapendi kupumzika na hapendi kuona mtu anapumzika. Sio? Yaani ako tu kila siku ameshika tu jembe hata kama hafanyii kitu. Ameshika tu lijembe. Mzee namna gani bwana? Atembea tu na shoka. Sakuru yako namna gani? Pumzika bwana. Hii kazi tuliipata, hii kazi tutawa. Mimi sijaona mtu amemaliza kazi. Ni kazi namaliza wa? So just work enough. And sleeping is not waste of time. Sasa mzee analala kidogo anaona I am wasting time. Nenzie nombe zisendi bwana. So and you know, as somebody said, God made man, man made money, money made man mad. Money can make you mad. Alafu when you go, people will just misuse your money. Wewe umetengeneza pesa, lakini ukiaga, watoto watagawana tu bwana. Na hii pesa ndio ilikuwa inakunyima usingizi. So, yeah, na tena pesa zako tumia, wazee, tumia yako pesa yako kabla hujaenda. Si ni kweli? Unapata mzee bwana ana pesa lakini hataki kununua kitu. Amevaa shati moja miaka nenda miaka rudi. Mpaka rangi ya hiyo shati inahusika na yeye. Ukiona tu yellow shirt unajua huyo ni msakuru fulani. So wahanda kuguli shati. Please, or green or whatever. Bwana, tumia pesa. Nunua nguo mpya. Kiatu bwana. Hata watu wanafikiria una shida ya kutembea, kumbe ni kiatu ime Badilisha bwana. Haiwezekani tu kwamba wewe pesa ni simiti tu, simiti nini. Pesa pia ni nguo. Nunuako kanyama, rudi na kanyama jioni. Pesa tumia. Nimegundua watu wenye pesa nyingi tena ndio wanaishi maisha ya shida. Na ako na pesa kwa bank bwana, lakini hataki kutumia. Akipata tu anapeleka. Badilisha godoro bwana. Badilisha godoro. Unalalia mbao bwana. Na uko na pesa. Godoro imeisha, hata umetandika nguo sasa, umeweka kama. Utaki kutumia pesa. Tumia pesa. Enda badilisha godoro. Badilisha blanketi. Siku hizi kuna blanketi imekuja inaitwa duvet. Na wewe ungali tu kwa ile ya zamani. Baridi inapita kwa hiyo hata utatumia pesa lini bwana? Uliteseka ukifanya kazi, unateseka umestaafu, alafu unasema utafurahia mbinguni. Furaha anzia hapa bwana. Mbinguni ni kwa watu ambao wanajua kufurahi. Otherwise utapeleka shida mbinguni. Utapeleka uchoyo mbinguni bwana. So watu watumie nunua kiatu, nunua nguo. Aya, iko kifuniko ingine Mungu alitupatia. Haionekani sana. Hiyo sasa ndio watu hawabadilishi. Iko na mashimo, iko na nini? Unajua iko shida gani? Na uko na pesa bwana. Na hii ni hatari. So, na unajua ni vizuri, unajua unaweza kuzirai sometimes ukizeeka pia oxygen inakuwa kidogo, eh? So watu wanaweza anza kutoa shati wa kupepeta kidogo, sema, na hii vest iko na matundu kila mahali.
Tutafanya namna gani? Mzee na heshima yake, lakini maneno gani? Nimegundua wazee wengine unaweza kufikiria amevaa shati, kumbe ni kola hapa juu tu. Shati haina mgongo. Umegundua kuna wazee ukimwambia toe koti anasema hii koti ndurizamba. Kumbe iko na kola tu, hakuna mgongo hapa. Na mzee ana pesa ni ya nini bwana? Pesa ni ya kukula, pesa ni ya kunywa, pesa ni ya kuvaa, pesa ni ya kulala vizuri. Hey, nunua ka TV kakubwa kidogo. Sasa wewe una ka TV na uko na pesa bwana. Inakuwa hata kwa hiyo Mungu ametupa pesa tutumie. Haya, TV ndio hiyo nimetaja hapo, lakini TV pia usione sana, sio? Tena onea kwa mbali kidogo. Iko wazee wanaonea TV karibu kabisa. Nataka kuona Neema leo atafanya nini? Sasa onea TV mbali kidogo, isilete shida kwa macho. So na simu alafu na kadhalika. Alafu kuketi sana, prolonged sitting. Tena kukaa sana ni hatari kwa mgongo wako. Kidogo tembea kidogo. Hata makalio yanahitaji kupumzika. Unayapumzisha kidogo, eh? Pana kalia sana. Chenda huo na maikhaliro ulushe huo. Inakuwa ni vizuri pia. Haya. Too much makeup. Haya. Haya tena mafuta hii tunajipaka hii. Tena ni mzuri ni hata alafu kemikali. Kumbuka chemical ni chemical. Na hivyo ina madhara yake. Usiumwe na kichwa tu kidogo umekimbia kumeza Panadol. Sometimes just taking a rest will take care of the headache, sio? Yaani tumia dawa kama ni lazima utumie dawa. Kwa sababu dawa si rafiki. Itatibu hii na itatengeneza shida hii. Dawa inaondoa hii na inajenga hii. Even harmless drugs like painkillers, they look very harmless, but they can be dangerous for the kidneys. I'm sure the medics in the house can tell us that. Sio? So tumia dawa kama ni lazima utumie dawa. Dawa si njugu. Dawa sio ambayo utatafuna tu. Kwa hiyo too much chemical in the body is not good for our age. Unhealthy eating and drinking, unmanaged annoyance and stress. Katika ukitaka kuzeeka vizuri usikasirike sana. Crack a joke, laugh. You know, wanasema laughter is the best medicine. Kicheko ni dawa. Kucheka si utoto, si ujana. Unajua kuna wazee wengine wanasema mbembuka mba, leka babuka basi. Oh. Sasa you know they associate laughter with the no, with the children. No. Even the old can laugh with other old people, sio? Haya, so here you are, safe foods for the aging, sio? Basi chakula ukitaka kuzeeka vizuri, kuzeeka kimwili, kiroho, kiakili vizuri. Number one, mboga. Mboga ni bora hata kuliko nyama. You know, once in a while, but too much meat, red meat, you know, has a lot of danger to the body. So mboga, matunda mzuri sana hata kwa watoto, vijana na watu wazima. Brown grains, brown ugali, brown rice, brown bread is good for us. Even as a child, tuzoee tu kwamba hii ni nzuri kwa miili yetu. Haya, proteins, fish, a bit of ingoko, beans, good for us. Low fat dairy, maziwa, cheese, yogurt kidogo, mzuri sana kwa miili yetu. Alafu pale tunaona avoid processed foods, sugary drinks, high sodium foods like salty snacks. Haya, chips, bachikere bayanza chips. Nasema hata wazee bakere bonye nemba.
Kwanza basakuru ndio. I'm told men are beating mamas on the chips intake. Yes, mtu ameimba wimbo moyo moyo kwenya. Mmesikiako wimbo moyo kwenya? So omoyo kunyala kwenya, but that's why you have a mind to control omoyo ta. So chips is good for the mouth, but may not be good for your heart. May not be good for your body. Sausage, once in a while, pana mbaya, but daily it can be. Bacon, butter, cream, popcorns. Too much of it. And then alcohol. The older you grow, the less you should kick out some of this. And then caffeine, etc. So hivi vyakula lazima tuangalie, kwa sababu kinachofanyikia mwili kitaathiri akili, kitaathiri roho. Si kweli? Yes. And then now I turn to the spirituality of aging, and we look at factors that promote spiritual aging. Kuzeeka kimungu, si kidunia, si kitamaduni, kimungu. Regular prayer, maombi yatatusaidia kuzeeka vizuri. Omba asubuhi, omba mchana, jioni hujalala, ongea na Mungu. Hata kuna ule wimbo, Risara, risara riretanga mirembe, risara, risara riretanga mirembe. See, prayer brings peace. No sara, uranyora mirembe. And then wisdom of scripture. Neno la Mungu linajenga imani yetu na uchaji wetu. Fellowship with others. Yes, as we grow older, we may not have the stamina to go for distant, yeah, lakini that's why we have the village meetings. We have kanisa la karibu, fimbo ya karibu, nenda pale, siende mbali sana, and so on. Still remain in circulation. We retire from prayer, but we don't retire from other things. Sio? Unapoona mtu anataka kuwa exempted kwa mambo ya Mungu, lakini kwa mambo ya mila hayuko exempted. Kwa mambo, so why would it be that upande wa Mungu you are finished, lakini kwa mambo ya dunia you're still there? Wakiita wazee wa Osotsi, wazee wa Aladwa, kwa wazee wa kanisa umeretire kabisa, waturamu kabisa, mukweka mansho ulimu otawe wasakura, lakini Osotsi akhabanga basakhulu bokhumukhonya ikura, obemu wigasa butswa nozia Osotsi wene omanye oranyora kukindu, si kweli? So how can it be? Kwa mambo ya Mungu you are energyless, waua kabisa, lakini kwa mambo ya siasa wewe ndio unatembeza Osotsi huku na Aladwa, Omboko na kadhalika. Amekuja Indumulikai, sasa mmeshika yeye, si vibaya. Si mnaona hawa wanasiasa ni ndugu zetu? Si wote wabaya na sio wote wazuri. Na wakitusaidia, wakitutembelea, wabarikiwe. Kama nimesikia hapa mchango ambaye Mheshimiwa Aladwa ameletwa, abarikiwe na Mungu amsaidie anachotamani. Kama ni mapenzi ya Mungu afanye nini? Apate. Mtu kutoa tu, unajua uchumi ulivyo, sio rahisi. Lazima anapenda neno la Mungu. Kwa hiyo abarikiwe popote alipo. Godly values, healthy relationships promote spiritual aging. And then let's look at what may hinder spiritual aging. Na yafuatayo yatakuzuia kuzeeka vizuri, kuzeeka vizuri kiroho, kimaadili. Number one ni hasira na kisasi, anger and revenge. Bad for children, bad for the youth, for the middle-aged, and even for the aged. Yes. Yes. Conflicts, bias and betrayal and bias. Betrayal. Sasa unapokadiri, unapozeeka, si wakati wa kufukuza mama watoto.
Huu si wakazi wa kutoroka mzee, unarudi kwenu. Unarudi kwenu namna gani? Nani atakaribisha wewe huko? Now you want to betray your... Unafukuza mama watoto. Mama huyu mmeishi naye, mmetafuta katika uzee, sasa ndio unatafuta under 18. Si utakufa bure bwana. Sweet 16, wanaitwa sweet 16. Toto, you are 61 and she is 16. Toto, si ni hatari? Hiyo ni betrayal bwana. Huyu mama mmetoka naye mbali bwana. Huwezi tu kumwacha alafu Mungu akubariki. Have you discovered there's a man called Bill Gates? You've heard about him? You heard that 2 or 3 years ago he divorced his wife. A wife of 32 years. Bill Gates amefukuza bibi na watoto. Have you seen he has dropped? For many years he was the richest man in the world. But if you Google now, he has dropped to, I'm told, to number 8. Kumbe Mungu anakubariki kwa ajili ya mke wako na watoto. Na ukifukuza mke wako, umefukuza baraka yako. Umefukuza. So, and that amounts to betrayal. Lakini upande wa mama nawe, wamama nao mzee akizeeka wanakaa na watoto, hawataki mzee. Unaanza kuomba mzee ataenda lini? Hiyo ni betrayal ama si betrayal? Wao watoto tumelea pamoja. Leo sasa mnaniombea mimi niende, nyinyi mbaki. Mtabarikiwa wapi? Hiyo ni hatari. Unajua hadithi inatolewa juzi kwamba mzee mmoja alitaka kujua bibi yake na watoto vile watafanya iwapo watafariki. So huyu mzee alienda hospitalini, akaongea na daktari, akamwambia daktari, nisaidie, nataka ukuje uambie mke wangu na watoto kwamba niko na cancer stage 4. Na kwamba within a month nitakuwa nimeenda. I just want to see how my wife will behave and my children. So wakakubaliana mzee na daktari. So mzee akakaa nyumbani akaanza kukohoa kohoa nini, daktari akaja. Akampima pima, akaambia, akaita watoto na mama akamwambia, oh, very dangerous. Huyu mzee amekuwa na kansa na hajui. So pole mama, pole watoto. Huyu mzee ana chini ya mwezi mmoja. Tafadhali mumtunze, muwe karibu na yeye, na kwa sababu vile tutamweka kwa dawa, lakini akipitisha mwezi ni bahati. Daktari akasema. Na mzee kweli is behaving very sick. Cancer stage 4. And the mzee is not even sick. So, si daktari akasema akaenda. Sasa daktari akienda, mama na watoto wakaitana kando. Akasema bas, 1 month sio? Huyu ni one term, one term sasa. Anaenda nyumbani huyu kwa baba. So wakaanza kupanga vile watagawana vitu vyake, vile watauza and so on. 1 week later, mzee behaved like that's the day he was dying. And mama came with the children. Now, so they started discussing there. Now yeye amepoteza network. No network. Now sasa. So they started discussing. Now wanaona yeye amekwisha. Wanamwambia mzee unasikia chochote? Hata wanajaribu na pretending like he is dying the next minute. The man was not sick. So wakakubaliana. Sasa wakasema, ya huyu sasa vile daktari alisema hii wiki hawezi maliza. Yeah. So ile petrol station wewe utachukua hiyo. Na ile hiyo na wewe. Na. Wakapanga wanagawana vitu, mama anasema, ai wacha aende, hii mzee amesumbua mimi bwana. Wacha aende. Na kadhalika. Na mzee anafanya nini? And just when they had finished that, mzee akaamuka, akaketi akamwambia, mke wangu, I am going nowhere. I am not even sick. Sina hata malaria, wachana na kansa. Sina. Lakini nimewajua sasa. Kumbe mnataka niende ndio mkule vitu zangu. Mutajipanga. Kila mtu atafute mali yangu. Hakuna mali yangu mtu anakula. Hey, Mama mbio, watoto mbio. The man who was supposed to be pronounced dead was not dying. He just wanted to know. So that is betrayal. Hatuwezi kutafuta hii mahali alafu nyinyi mnaniombea mimi niende mbaki. Na mzee hata awe mdhaifu vipi? You know, my mother is a widow. My father is dead for about 15 years now. Hawa wazee wanasaidia hawa. When they are there, you do not know how their presence is protection. I see my mother suffering without my father. Watu wanasongesha shamba, watu wanatuchezea sana, hatuna baba. Na huyo mzee alipokuwa pale, walikuwa wanaogopa, mwenyewe yuko. Lakini tangu mzee aende, until we have given up, I tell mama, let them do what they want. If they think it is right, let them do what they want. The other one of them was knocked by a motorbike the other day. Watu wakasema, haya, nasumbua mjane, ona sasa, pikipiki. Pikipiki imebwaga hii chini. Wanasema machozi ya mjane yanaleta shida, sio? So please, you cannot spend your old age in betrayal or bias. Conflicts, matata ya nini? Dhambi na makosa. Haya, sexual perversions. Lazima tujiepushe. It is a perversion kwamba umekuwa mzee na unataka kuoa mtoto mdogo. Sio ni kweli? Unataka kuchukua mke wa pili ama una mpango wa kando. Unatumia tembe, zitakuua bure. Watapata umekufia kwa hoteli. Mzee wa kanisa mzuri tu kuweka man bwana. Inaweza kuwa hatari bwana. Utaambia nini watu bwana? So lazima tujiepushe na mambo namna hiyo, sio? Lazima tukubali kwamba tunazeeka, sio? Alafu ulevi, drug and substance abuse, hatari kwa usalama. So ninamalizia. Pillars of spiritual aging. Ukitaka zeeka vizuri, be strong in faith, be constant in hope, and be sincere in your love. Tulianza pamoja, wacha tulindane. Pana wacha huyu kwa sababu ya yule. Na unajua kuna tofauti anayekupenda wewe na anayependa ulivyo na. Kuna mtu anapenda tu your pension. Itakapoisha ataponyoka, sio? Kule kwetu tukiwa tunapanda miwa, wazee walikuwa wanapanda miwa, wakati wa kupalilia mama anahusika watoto, lakini siku anapata anapotelea Mumias huko, anapanda tu basi ya kwenda Mombasa, from the bank to Mombasa. Na kulikuwa na wanadada wajanja huko wamejaa kule Shivale wapi na wapi, anapanda basi na wewe huko. Oh, watu wanaweza pata. Unakumbuka wazee wa Kalenjin ambao walikuwa wanafungiwa masikio kwa kitanda? Unaona anakunywesha na anakuweka kafuli masikio yote mbili. Ukiamka uwezi. Na pesa ya chai imeenda yo. Hiyo ni upendo gani kweli? So vitu hatari kabisa. Successful aging. Let us sacrifice for old age. Lazima tukumbuke uzee upo, uzee unakuja, we sacrifice and prepare for it. We understand the aging concerns. We commit ourselves to God, to others and to self, and we shall age well. We are confident in the providence and protection of God. For our retiring pastors, don't worry. God will protect you. God will provide. Sio? Usiwe na wasiwasi, hata chenye umekuwa ukiishi nacho ni Mungu amekuwa akikupa, sio? Yeah. So unazeeka ukijua Mungu yuko na watu wapo watakusaidia. So trust in God's providence, trust in God's protection. Endurance in the aging process. Sorry if I'm going too fast. As I mentioned, I will provide notes. Sio? Yes, I have some notes. So we endure. Self-esteem. Take care of yourself. Kuzeeka si kujiachilia. Tumesema ukiwa mzee, nyoa nywele, nyoa ndevu. You know, there's nothing wrong in being smart, eh? Yeah.
Vaa suti yako, nyonga tai, sakura burai. Musuti yo. Namna gani? Kuna nasema kuzeeka ni kujiachilia tu. Hapana. Unavaa tai yako kama unaenda kwa ofisi ya mtu lakini uendi mahali. Ukienda usano, unafika kwa gate unarudi tu kujikumbusha vile ulikuwa ukivaa suti ukienda kazi, sio? Makosa iko wapi? Self care. Self discipline, elekeza mawazo, maneno na matendo ili isiwe vibaya. Spirituality helps us in dealing with the following challenges of old age. Number one is decline, reduced abilities of the body, mind and soul. Mungu anatusaidia to accept that yes, we may decline in body, but never in spirit. Delirium, disturbed state of mind, a bit of confusion comes with old age. Tuvumilie wazee wanaposahau, tunaelewa kwamba wamekumbuka vitu mingi miaka mingi. Depression, prolonged sorrow and dejection. Spirituality cancels this. We deal with this in a better way. Dementia. Wajua ndio memory ipotee, inakuwa yani umejaza akili mambo mengi, lakini mtu ambaye ni spiritually healthy anajua kupitishia Mungu yale. Kuna ulikuwa wimbo ulikuwa ukisema maisha yako yakikulemea mwachie Yesu atawale, na miaka yako ikikulemea mwachie Yesu atawale, atawale tu, mwachie Yesu. Huwezi kuachia Yesu atawale alafu mambo yaende kombo, si kweli? Hey. In old age, in God we live, in God we move, in God we thrive, in God we find our security. So even as you retire, you will live because of God. Amen? You will move because of God. You will thrive. I have seen people doing even better in retirement than when they were at work. Have you seen how Uhuru Kenyatta is doing? He looks healthier than when he was in the office. He looks healthier than William Samoei Ruto. Na huyu ametoka kwa kazi, na huyu ameingia. But are you seeing that? Alikubali, ameenda nyumbani, he looks better, is happy, anasema mimi nasikiza radio tu, mimi sina maneno mengi. Na kadhalika. So kuna uzuri pia katika kuongezeka kwa umri, sio? Uzee si matatizo. This is now conclusion. More. Spirituality helps one to maintain a high quality of life and general well-being even as one gets older. Remember, spirituality is the ability to face life empowered by the Spirit of God. Umemwacha Yesu atawale. Utoto wako, ujana wako, uzee wako, umama wako, Mungu anatawala. Spirituality enhances protective strategies and healthy behavior as one ages. And then, in God we retire, in God we refire. There is new fire in retirement. You've seen it in the retired generals. They have a new spirit, especially when you accept, adapt, and advance. Si kweli? So to retire is to refire. Kuna moto mpya katika uzee, katika kustaafu. And finally, this is the last slide, summary. As we age, let us believe in God. Tuzeeke tukimwamini Mungu. Let us begin to prepare. Age is for all of us. Kila mtu ana miaka, uwe na siku, uwe na wiki, mwaka 10, 15, 22, 50, miaka ni miaka, tuandae kadiri tunavyokuwa. Become a better version of you. You know you cannot repair yesterday. You cannot do anything about yesterday.
But you can do something about today and tomorrow. Yeah, yesterday is gone. Jana iwe ilikuwa nzuri au mbaya, there's nothing you can do about yesterday. It's beyond us. But today, I can do something. Tomorrow, I can do something. So, become a better version. Bolden your choices and decisions. Fanya maamuzi mazuri. Kwa mfano, tumeona katika as you age, kuna chakula ingine unatakana uachane nayo, vinywaji fulani, kuna vitu, and it calls for bold choices and decisions. Sio? Daktari akikwambia wacha kitu fulani, usibadilishe daktari, badilisha hicho kitu, sio? Kuna wagonjwa wengine daktari akiwa mgumu sana anasema oh, anahamia kwa mwingi. Sasa wewe unabadilisha daktari badala ubadilishe mienendo. So hapo unakuwa you are not being bold. Boost your self care. Tumeshakubali kwamba kadiri tunavyozeeka, with experience we are gaining, we shall dress well, we shall eat well, drink well, sleep well, relate well. We have the benefit of experience. Brighten your world view. Kuwa na mtazamo mzuri. Tulisema bad attitude can affect age. So, Kenya isikustress whether William Ruto is going back or not. Don't worry about that. Usijistress na mambo ya Ruto. Si ni kweli? Hiyo isikustress sana. Whether he will come back or not, he will do his issues and we will do ours. Sio? Don't cross his path, anaweza pita na wewe. Unajua wanasiasa, ukisimama kwa njia yake si atapita na wewe. Don't stand on any politician's way lest he goes with you and so on. And then behave right at whatever age. Ukiwa mtoto, na mnajua the Quaker values summarized as SPICE. They can also help us age well. S for simplicity. See, simplicity inakusaidia kuzeeka vizuri. If you are complicated, utazeeka vibaya. Be a simple child, simple youth, simple man, simple woman. That we as a church, we believe in simple ways of doing things. P for peace. Peace, amani, sio? Yes, peace, you saw, can help us age well. I for integrity. Jina jamani. Integrity, your name, the honesty, very important. C for, think about the community, eh? Social capital, social connections. I am because we are, we are because I. And then E for equality. Yes, let us treat the old and the young equally. Let us not favor one group over another. No. Wote ni watoto wa, na mzee alikuwa kijana na kijana atakuwa. So ujana ni wetu, sisi ni vijana wa jana na nyinyi ni wazee wa kesho. Si ni kweli? Life makes us equal. And then S for stewardship. A steward is a manager, right? So we take care of Muganda au inaitwa Muganda. We take care of our church. We take care of our yearly meeting. Tunavumiliana, tunasaidiana bila kuzozana, bila kufurugana, because for sure it takes a Quaker to take care of Quaker issues, sio? Ni aibu wakati tunapeleka mambo yetu kotini, jamani. The magistrate may not solve much. Maybe we can do this ourselves. So wacha nimalizie hivi. Najua muda wangu umeisha na labda kama kuna swali nitakubali. Ningependa tu nimalizie kwa clip moja mbili, alafu tutakuwa tunamaliza. Yes, kuna mzee hapa ana ujumbe. Do you have volume there? Volume? Yes. Have you connected? Hayuko. Fundi wa mitambo, tupatie volume kidogo. Kuna, sorry?
I have connected. Are you connected there? Wakati wa muziki ilikuwa inapiga vizuri tu. Oh, no. Okay. So let's, all right. So acha tusikie huyu mzee.
Young people, listen carefully. The world is changing faster than ever, and if you don't adapt, you'll be left behind. 1. Master skills, not just degrees. A certificate opens doors, but your skills keep you inside. Learn technology, communication, and problem solving. 2. Think long term. Wealth isn't built overnight. Invest in knowledge, relationships, and opportunities that compound over time. 3. Work hard and smart. Hard work is essential, but strategy wins. Identify high-value opportunities and focus on them. 4. Discipline is your superpower. Success comes from consistent, disciplined effort. Avoid distractions and stay committed. 5. Build networks. Who you know matters. Surround yourself with people who challenge and inspire you. 6. Control your time and habits. The way you spend your hours determines your future. Read, exercise, and develop productive routines. 7. Integrity wins. Your reputation is everything. Be honest, reliable, and trustworthy. 8. Stay adaptable. Change is constant. Keep learning and evolving with new trends and technologies. The future belongs to those who prepare for it. Be wise, take action, and never stop growing.
Never stop growing. So wote si tunakuwa, si wote tunazeeka. Yeah, muhimu sana.
And yes, mothers are amazing. But who will talk about fathers? A father is a man who wishes for you more than he wishes for himself. A man who worries about what you ate today, what you'll eat tomorrow, and what you'll eat even when he takes his last breath. A man who spends his life thinking of how his family will live when he's gone. You know, sometimes when I see my dad working so hard, sometimes I don't understand why he's always so strict or why he's always telling me to do better. But now, I realize, because he wants me to have a life better than his. He wants me to rise higher than he has ever did. He silently prays for my victories, even when I don't see it. But sometimes, we are blind to all of this. We think that they are just torturing us, or they are being hard on us. We do not see the love behind their strictness. We don't see the sacrifices they make every single day. And then, one day, they are gone. The day you bury your father is the day you realize you have lost the one man who was always there for you. The one man who was your army, a one-man army. If you think I'm lying, ask someone who's lost their dad. Ask them how it feels to lose the one person who was always there for you, even when you didn't notice. So, today, I want to remind you, cherish your fathers, hug them, thank them, pray for them, because one day they'll not be here anymore. And when that day comes, you'll realize just how much they loved you. May Allah bless all fathers in the world, and may He give them strength, health, and long lives. And may He make us grateful for everything they do. Amen. I want to send this message to my dad. Dear Dad, I'm happy to have you as a father. You are the best father in the world. Thank you for taking care of me and taking care of my family. I love you so much. Thank you for all the good things you've done for me.
Father, tumeshukuru sana. Simeona hii ujumbe vile imekuwa na umuhimu. Kama tungekosa je?
Amesema mimi nimefuatilia vizuri sana. Sikuwa naona lakini kwa nafuatilia. Father, leo ndio umegonga ndipo. Mzee sasa ataamka asubuhi avae tai na koti akae pale kwa mji pap. Na hata sahau sikudanganyi kwamba nitakana pale atakaa afanye usafi hapo. Ng'ombe iko pale. Anafanya mazoezi. Alikuwa anafunza tu ni mazoezi ukifanya kidogo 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 kidogo. Lakini wale watu ambao wameponea chupuchupu ni wamama, hukuguza sana. Pia nao wanakuanga wakali kule. Anafanya wazee wengine pia wanakuwa na wasiwasi. Stress inakuja kama ile umesema ya mali. Nimekusikiza vizuri sana. Mama anafanya wazee mpaka hata mzee anaanza kufikiria mali. Ndio unaona hata wazee wengine anaweza toroka akaenda akaharibu hiyo mali kwa sababu ya hiyo. But tumeshukuru sana. Na nataka tu niulize, labda mtu mwingine ako na neno pale ama kuna kitu ambacho angehitaji aulize ili akaweze kusikiza vizuri. Nataka kuwapatia tu muda kidogo tu, kidogo tu, kwa sababu tunataka kujifinya, kwa sababu muda imeenda by the way. But nataka mjifinye ili mtu yote asitoke hapa akiwa hajasikiza vizuri. Nataka tu maswali mawili matatu. Yule mtu ako na swali. Yeah? Hiyo sauti inamaanisha kila kitu ni sawa. Kila kitu shwari. Oh, presiding clerk leo ligonga pale penyewe. Mlifanya kazi nzuri. Mlichagua. Hii conference imekuwa ya manufaa. Hii. Mambo ni mengine. Hata mtaona kule mnakoenda kwa vijiji, walinzi watakuwa wamebadilika. Wamama watakuwa wamebadilika, wazee watabadilika, vijana watabadilika. Kila mtu apewe heshima ya. Tusimame tuombe. Naomba. Asante Mungu wetu, Baba wetu mtakatifu. Uinuliwe, upewe sifa. Wewe ni Mungu. Asante kwa kipindi ambacho kimepita. Ujumbe wa